Tuwashukuru hawa vijana ambao kwamba walikuja kujitolea leo siku ya mapumziko, lakini wao wakachukua jukumu kuja hapa madrasa kwa ajili ya kutayarisha usafi wa matarajio ya ufunguzi wa madrasa baada ya kufunguliwa shule inshallah.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Alhamdulillah, leo tumefanikiwa na vijana wetu kuja kufanya usafi katika madrasa yetu ya Abu Huraira, madrasa ambayo inasimamiwa na mzee wetu Sheikh Dumila. Bila kutawilisha tutampatia kipaza sauti ili aweze kutupa nasaha insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutulaza na kutuamsha salama salimini. Kisha tuwashukuru hawa vijana ambao kwamba walikuja kujitolea leo siku ya mapumziko, lakini wao wakachukua jukumu kuja hapa madrasa kwa ajili ya kutayarisha usafi wa matarajio ya ufunguzi wa madrasa baada ya kufunguliwa shule inshallah. Na madrasa iko katika hali ambayo kwamba mbaya sana, chafu sana, kwa sababu ni miezi 10 sasa tukurubia mwaka kwamba hakuna kingiatu isipokuwa ni vumbi tu hapa. Kwa hivyo hawa vijana wamejitolea leo kuja kuifanya kazi hii, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisa tunawashukuru wao hawa vijana juu ya juhudi yao kama hii, na Mwenyezi Mungu awafikie, awape hidaya, awape taufiki, awape maendeleo, awape himma na hamu ya kupenda mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hawa vijana na wale ambao kwamba ni wasimamizi wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mashikamano, wawe wenye kushikamana katika hablullah, kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe pamoja kwa kila jambo ambalo kwamba ni zuri na la kheri. Hapa ni madrasa na tuna habari kwamba wao wanatembea misikitini kila wiki kwa ajili ya kufanya usafi ndani ya Mombasa na nje ya Mombasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya yatakuwa katika mizani hasanati zao katika maisha yao haya dunia tunayoishi na kesho akhera inshallah. Na iwe ndio sababu ya kuzidi uongofu kwao, Mwenyezi Mungu awadhishie uongofu, na iwe ndio sababu ya wale wengine ambao kwamba hawako katika nyanja kama hizi, Mwenyezi Mungu awalekeze wawe ni wenye kufanya mambo kama haya na zaidi ya haya. Na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie vijana hawa wawe ni nuru katika mujtama na wawe ni mnara wa kusimamisha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awaongoze, awape kila ambalo kwamba la afya na salama na hidaya na baraka na kusoma na kufahamu, na Mwenyezi Mungu awape mafanikio na matokeo mazuri katika masomo yao ya dini na ya dunia, na inshallah Mwenyezi Mungu awakuze kisha wawe wakubwa ambao kwamba hawajaoa waoe, ambao kwamba hawajamaliza kusoma malize kwa salama na mapasi. Hali kadhalika wale ambao kwamba hawana kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi yenye kheri, na inshallah waonyeshe mifano mema katika mujtama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.